Ni kwamba nchi hii, niliona jana wengine wanasema wameanzisha chama yao huko sehemu ingine. Hatukatai chama, anzisha, tengeneza chama yako, anzisha, tembeza, hatukatai. Lakini tunataka kukueleza kwamba kwa heshima ya rais ya nchi ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, saa hii ako na ajenda nne pamoja na handshake huko. Sasa hii wengine ambao wanaanzisha chama zingine, bado unasaidia Mheshimiwa Rais katika kazi yake ya legacy, ama unaanza kukoroga watu na chama yako? Nimeona viongozi badala ya kufunza watu amani katika nchi hii, mambo ya hii four agendas, mambo ya kuweka nchi hii pamoja, mambo ya kukasana na kusaidia rais kwa mambo ya ufisadi. Watu wanasaidia rais kwa kuunda chama. Sasa hii legacy itaenda wapi? Lakini tunapokea, lete chama, hiyo ni ya Central. Hivi karibuni basi hata na sisi Rift Valley tutatoa yetu, kila mtu atoe yao. Sasa hii legacy itaendaje? Na hii kitu ilikuwa handshake, imeleta tabu mwingi. Pesa saa hii hakuna. Nilifurahia juzi mwingine akisema kwamba hii tuchunge mambo ya kando. Hii mambo ya biashara ya kando ni hatari sana. Hii urafiki ya kando kando ni hatari sana. Huyu tulisalamiana, lakini sasa mambo inakuwa ingine. Imekuwa ingine, amekuja mpaka anataka kuingia bedroom. Ya elimu na viongozi wote tuangalie sana mambo ya pregnancy katika mashule zetu. Imezidi, na kuna sheria, kuna mpangilio, lakini tunaomba Wizara ya Elimu iangalie na ikuje na mpangilio vizuri. It's a threat already to education. And I believe the ministry can do something over that. If they still need assistance in terms of legislation, we are very much willing as members of the National Assembly to assist them, to amend where necessary. But we should not allow the rate of pregnancy in our schools. It's very alarming, and we need to do something to stop it. And those who have gone through that stage, we want to advise our daughters, our sons and our daughters, that please let us also accommodate them back to school so that they can also improve their status in terms of their future. We want to appeal to the government to improve on terms of security. Al-Shabaab is a very organized group, and the government has the capacity. We want to call upon the government, don't take these things for granted. We are now talking of Lamu. We don't know what will happen to other places. So we are calling upon those who are in charge of security, please, can you concentrate on issues of security? And more so, let us avoid politicking in terms of security. And those who are in that token also, avoid politics. Can you concentrate on issues of security? Because Al-Shabaab, the way they are doing things, we don't like them. We need them to be removed. We need them to be eliminated. We don't want them in Kenya. We have been peaceful nation. We want to remain peaceful and do our work. Our economy is so questionable at the moment. Everybody is crying. And when now you allow Al-Shabaab, and already we are crippled economically, then what will be there for us as Kenyans?